Bana, naomba nikusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu tunawakilishwa na vilabu viwili, Simba Sports upande wa shirikisho, lakini Young Africans kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Yeye atakuwa New Amaan Complex Stadium kwa ajili ya kumalizana na CBE, lakini Simba Sports yeye atakuwa hapa hapa, wenyewe wanapaita machinjio, wengine hupenda kupaita Lupaso. Wenyewe wana kauli mbiu yao wanaokuambia kwa Mkapa hatoki mtu, huku jana wakianza hamasa zao pale Karume kwa ajili ya kuwaita wanasimba katika jimba la Benjamin Mkapa. Lakini kuna posti ambayo nimeiona kutoka kwa semaji Ali Shabani Kamwe akiwataka wanayanga kumsamehe Faisal Salum Feitoto. Imekuwa haraka kuona ujumbe huu na kusema wafuasi waliokuwa wamemunfollow kule Instagram, Twitter na mitandao mingine warudi kumfollow. Kulikoni? Langu jina ni Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Mzee Mtoro, hali gani?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kumekucha salama Alhamisi ya leo. Mwingi wa rehema kutukutanisha tena hapa, kutupa pumzi. Tuko salama mzee wangu. Nashukuru.
Bana, kwako Elias, uko poa?
Namshukuru Mungu nimeamka poa. Buheri kabisa ndugu yangu.
Uko buheri.
Niko safi kabisa ndugu yangu.
Tarudi kwako. Mzee Mtoro, Simba huwa ina utaratibu wa kispika kupita mitaani kuwaita mashabiki kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Nalo swali la kuuliza, mnajifunza kutoka kwa wale walioendelea kimpira, kwa maana ya mashabiki wana uwezo wa kwenda uwanjani pasi na kupigiwa kispika cha aina yoyote. Kwa Simba hii, namna mnavyoizungumza, mnavyoipamba, inahitaji kispika kizunguke uwanjani ili kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Uwanja Benjamin Mkapa kujaza sisi ni kawaida yetu. Isipokuwa kispika kile ni sehemu ya tamaduni yetu. Ni sehemu ya utamaduni ambao tunajiwekea katika mechi kubwa kama hizi zinazotukabili, hasa zenye kuhitaji matokeo. Huwa mara nyingi kispika kinatumika kama chachu ya kuweza kuwahimiza zaidi wana Simba kwenda kujaza uwanja kwa Mkapa. Ile ni tamaduni yetu sisi ya kila siku na ya kila mwaka tunapofikia hatua kama hii. Umeona bwana, lakini level tulofikia sasa hivi Simba, ukiangalia mitandao ya kijamii, vyombo vya habari mbalimbali vinahimiza, na kila mmoja mwana Simba na mwana sports wa nchi hii anatambua nini wajibu wake kwa siku ya Jumapili na siku ya kesho Jumamosi kwa wenzetu Yanga Afrika. Kila mwana michezo anajua kwa upande wake.
Ilikuwa msimu jana ilikuwa ni ukuta wa Yeriko, sasa hivi mna ukuta wa Guantanamo. Lakini safu ya mbele mmeikosea jina, si msimu jana si msimu huu. Mnakwenda kukutana na Al Ahli Tripoli, watu ambao wanataka matokeo ya kupita kulingana na usajili walioufanya na gharama ya kikosi chao. Lakini pia ukilingania gharama ya kikosi chenu ni kidogo zaidi kuliko cha kwao. Nanyi pia mnataka kupita kwenye hatua ya makundi. Niambie, itakuwa ni ngumu na ni rahisi kiasi gani kwa dimba la Benjamin Mkapa kuziruhusu dakika 90 ziwe upande wa Simba kuliko Al Ahli Tripoli?
Dakika 90 za kesho kutwa Mwenyezi Mungu akijalia, sisi tunaweza tukavuka. Na daraja letu la kutupitisha katika muda huo wa dakika 90 kwenda makundi katika Federation Cup ni Mwalimu Fadlu Davids. Yeye ndio daraja letu la kuweza kutupitisha katika makundi kesho kutwa. Nasema hivyo kwa sababu gani? Jukumu hilo nimempa yeye kwa sababu mchezo tuliocheza kule Libya anatakiwa aufanyie marekebisho kidogo tu. Marekebisho hasa safu ya mbele ambayo naizungumzia. Safu ya mbele ilikosa ubunifu tulivyocheza kule, ilikosa kuwaweka roho juu wale mabwana. Sasa inatakiwa abadilike. Abadilike vipi? Kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona, aanze na double striker, aanze na Mukwala, yani afunguke tu moja kwa moja. Sisi hatuna cha kupoteza, liwalo na liwe.
Liwalo na liwe.
Umeona, aanze na Mukwala, acheze na Ateba juu pale. Huku pembeni namba 7 amweke Awesu, 11 aanze na Kibudi. Wale watu wana spidi, wana nguvu na wanajua nini wanachokifanya. Mtali kidogo atusubiri, Barua atusubiri. Hapa juu ukirudi naona mimi Charles Ahoua inabidi kuna vitu abadilike. Abadilike Fernandes pale kati wakikaa. Hivyo vitu vikibadilika, sisi mapema tu tunabadilisha maelezo pale Taifa. Mapema sana. Na vile vile ukiangalia kwamba kule mchezo tuliocheza kwamba hatukuweza hata kupiga shuti. Umeona bwana, hata on target moja hatukuipata. Kwa maana sasa wale watakuwa wanajua kwamba jamaa watakuja labda na staili ile ile tuliocheza Libya. Lakini akija na staili ambayo tunaizungumza sisi hapa, tutawafanya kama surprise vile. Tunawastukiza wale mapema tu, tunawafunga. Lakini kinyume cha hapo, mechi itakuwa ngumu kwetu.
Kinyume cha hapo, ngoja mimi nihamie Zanzibar nimsikilize Elias.
E bana, Faisal mmeamua kumtumia kama promo kwenu ninyi wana Yanga ili kuwaita wale walio maeneo ya Zanzibar, Pemba pamoja na Unguja kusogea uwanja wa New Amaan Complex kushuhudia Young Africans wakifanya nini pale.
Nachoshukuru Mungu hatukuanza sisi kuongea. Yule alikuwa anahojiwa. Yeye ndo alisema yeye kwa mimi naongea na engineer, naongea naye vizuri na ni mshikaji wangu na ananishauri vitu vingi. Sio Faisal kakawaambie kila mchezaji wa nchi hii anajipambania kwenye timu yake aimprove acheze Yanga. Kama hujacheza Yanga nchi hii utacheza timu gani show yangu? Yanga ndo timu kubwa. Kila mchezaji wa nchi hii anayecheza ligi ya Tanzania anatamani kucheza Yanga.
Kila mchezaji
Ulimsikia kila mchezaji anayecheza timu yoyote anacheza kwa uwezo wake wote aonyeshe ili na yeye angalau acheze Yanga. Shangu, kwani Jibril Sillah kasema natamani kucheza na Chama, natamani kucheza na Aziz Ki.
mwingine na
Jibril Sillah.
sawa, ukitoa Sila kuna mwingine.
Wengi tu wanashindwa kuongea kwa sababu wanaweza kufukuzwa huko makwao. Sio kuna wachezaji tulikuwa tunacheza nao msimu uliopita, mechi kisha anaenda kuomba picha na wachezaji wa Yanga wanaonekana wameachia. Na kati ni uwezo. Bro, leo usinifunge afu usiniulize maswali na mambo mengi sana ya kuongea. Ukiniuliza unani?
Sasa nisipokuuliza maswali
Usiniulize kwanza, nikiongea ambavyo sijaongea utaniuliza. Ndugu yangu, kwanza tunashukuru mnavyotufanyia hivi promo, mnakuja kutuonyesha hivi kuna vitu tunaongea kwenye klabu vinafika. Juzi ya mkuja nilisimama hapo nikamwambia ndugu zangu wa Simba, mashindano Afrika hii ya kimataifa ni moja tu, CAF Champions League. Niliwaambia hawakunielewa, nilikuwa namaanisha hivi, waache kudeka. Shirikisho hamna kiongozi yoyote wa mpira Afrika anayeliangalia. Kule ni kuzimu, sio kombe bro. Mimi nimecheza fainali ya CAF Confederation, mpira umesimama dakika 10, anapigwa mabomu. Kwanza nimeanza kupigwa mabomu niko hotelini. She, nimetuma taarifa CAF.
ni mafashifashi au mabomu?
Nisikilize she, utajua mwenyewe.
Kupigwa mabomu
Yangekuwa mafashifashi nisingesimama. Siku ya mechi umesimamishwa mpira dakika 10. Hauendelei. Giza uwanjani na viongozi na viongozi wapo juu, sawa, na viongozi wapo juu.
kwa sababu ya mafashi sio
Si unanielewa? Mechi imeisha, tumetuma kule taarifa, wanatuambia bana, hayo mashindano huko ni kuzimu, sio mashindano, pambaneni mcheze Champions League.
wanawaambia hivyo ni akina.
Viongozi si wanatuambia. Haya ndugu zangu, niliwaambia wakati wanacheza Champions League kulikuwa kuna utumbo kama ule kule
Lakini siku ya fainali ambayo mlichezea pale Julai wa 5, rais wa shirikisho alikuwepo.
Kilifanyika nini baada ya hapo? Waliacha kwa sababu wanaona yale sio mashindano rasmi Afrika, shirikisho sio mashindano. Si mimi niliwaambia hapa juzi, nikamwambia hivi, pambaneni mcheze Champions League. Huko hamna yote atakayewatetea. Jana umsikia rais anasemaje? Alikuwa hajui kama Simba amecheza. Nadanganya shehe, nisije nikawa anaonea.
Wameona watu, wameona.
Sasa mbona uambie kuwa rais wa CAF amesema alikuwa hajui kama Simba anacheza mashindano. Wakati wenyewe wanalalamika wameonewa. Mimi niliwaambia
Sasa yeye anasema afahamu, ilikuwa ni namna alivyojibu. Lakini ukisikiliza mazungumzo yake anakuambia wana ushirikiano mzuri baina yao shirikisho na serikali za maeneo husika ambapo wanatoka vilabu. Means kwamba kajibu, ila kajibu kwa njia ya shortcut.
kiuhalisia ni kwamba hayafahamu mashindano ya shirikisho. She, Simba timu namba 7 Afrika.
Inawezekana vipi rais wa shirikisho?
Hebu ngoja kwanza nikwambie kitu. Twende hivi. Simba ya 7 sio kama umependelewa pale, wameenda kwa uwezo, kwa kutokana na waliowafanya mashindano ya Afrika. Sijui unanielewa ndugu yangu. Timu ya 7 Afrika inacheza mashindano, rais anakuambia mimi nilikuwa sijui chochote kinachoendelea. Kweli, yani Simba anacheza mashindano, rais wa CAF anaulizwa bwana, Simba amefanyiwa vurugu kule, wamepigwa mawe. Anakuambia mimi sijui kama kulikuwa kuna mechi.
Sasa uchunguzi ambao wamesema wanaufanya ni nisikilize.
Haya mashindano ya Afrika ambayo anayasimamia yeye.
Uchunguzi ambao wametoa taarifa kwamba wanaufanya uchunguzi wa nini?
Kuna uchunguzi gani unafanyika bila rais wa mpira wa Afrika kujua yale mashindano? Waambie ukweli, pambaneni mcheze Champions League. Hamna mashindano mengine yoyote Afrika yanafuatiliwa kama yale. Champions League kuna ulinzi, mimi niwaambia kule shirikisho kuna mambu, yani kule sio mashindano, shia, waambie ukweli. Kule hakuna mashindano. Sisi action tuliiona. Tumefika hadi finali, nikasema hata kama nimefika finali na pe option ya kufika finali sitaki tena shirikisho. Kule hamna. Kule hata ukienda ukapigwa kibao uwanjani hamna mtu anayekuangalia.
Kwa
Mashindano hata viongozi waangalii.
hiyo ndo sababu pekee ambayo ukimweka Nabi ukamweka Gamondi unaondoka na Gamondi, Nabi unamwacha kwa sababu alikufikisha.
Tena hatua 100. Mimi siwezi nikaenda mashindano ya shirikisho nikajisifia nimefanya vizuri. Mashindano gani yale? Sasa mama, mashindano umecheza finali she, mpira umesimama. Hebu ngoja kwanza Jafeti.
Tunacheza finali.
Nipe nafasi tuongee kwa kupokezana, itakuwa nzuri zaidi.
Ah, sawa. Ehe.
Maana hapa itaonekana unapiga kelele.
Ah, ehe.
Umezungumza yale mashindano ya kufai, lakini kitu pekee unachojivunia ni kuwa na medali ya CAF. Sasa ile medali haina umaana wowote na haikuwa na umaana kumpelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania medali ya kuwa nafasi ya pili ushiriki wako wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Na ninajuta kumpelekea ile medali kwa sababu nimempelekea medali ya mashindano ambayo hata rais wa CAF hayatambui. Yaani jana ndio nimeyatoa
Wana Yanga ni ndumila kuwili.
sio wana Yanga. Unajua, ngoja nikusaidie kitu. Ukiwa kwenye position ya kitu unakuwa unajua hichi kina thamani au hakina thamani. Nilikuwa nacheza shirikisho nikiwa najua ina thamani. Lakini baada ya kuanza kucheza CAF Champions League najua huku ndo kuna thamani kuliko kule shehe. Kwa sababu na hilo limedhihirisha jana bro. Unajua rais kusimama kusema kuwa mimi nilikuwa sijui kama Simba anacheza yale mashindano, hicho ni kitu cha aibu. Ndio maana nakwambia mimi kama Yanga najuta kuichukua medali ya fainali ya shirikisho kuipeleka kwa rais, na namuahidi sitaipeleka tena hata nikiipata.
Kwa hiyo Feisal alikuwa na akili kuondoka kabla haya mashindano hayajafika hatua hiyo ya fainali.
Ana akili sana, ndio maana juzi baada ya kuona Yanga anacheza CAF Champions League anakwambia anatamani kucheza Yanga.
Wana Yanga ambao walikuwa wakimkashifu Feisal ndio na matatizo ya akili.
Wana Yanga
Waliokuwa wakimkashifu Feisal kwamba ameondoka na medali kaikosa na wewe ukiwemo na matatizo ya akili.
sio tuna matatizo ya akili, tulikuwa hatujui tunachokitenda. Ndio maana sasa hivi Feisal hata msemaji wetu anakuambia tumsamee. Sisi ndio tulikuwa hatujui tulitendalo kaka, atusamee na tunampenda sana.
Mnamkubali Feisal
Sana bro. Kwenye nchi usipomkubali Feisal unamkubali nani?
Kwa hiyo kwenye hili mnajichanganya wote kuanzia yule aliyokuwa akizungumza.
Yaani yote she, yani yote tunajichanganya yote she. Bro, mimi nilikwambia hapa toka siku ya kwanza, hamna mwana Yanga ambaye ampendi Feisal. Tunachukia, tulikuwa tunachukia alichokifanya lakini sio kwa uwezo. Hivi kuna mtu wa Yanga hapa anakwambia Feisal anarudi akamkataa?
Eh bana, Mzee Juma MTORO.
Naam wangu.
Mimi nimemuita Ndumila Kuwili, ataniwia radhi kama nitakuwa nimekosea kwenye hayo aliyoyazungumza. Feisal sasa hivi amekuwa na akili kukosa medali ya shirikisho walioipata kule Algeria katika uwanja wa Julai wa 5. Ili unalitazama vipi?
Bwana, hili mimi nalitazama kwa macho mawili, ndio maana kwanza nilikuwa nacheka sana wakati unaongea na ndugu yangu. Hiyo ndio falsafa ya wanayanga Afrika walivyo. Na ndio maana kipindi cha nyuma kuna msemaji mmoja wa mpira katika nchi hii alizungumza, watu wa Yanga wote akili zao chupuli chupuli, hawana akili. Wenye akili hawa wawili tu, Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete na babake Haji Sunday Manara, wawili tu. Nazungumza hivyo kwa sababu gani? Kurejea maneno hayo. Hawa walikuwa wanamtukana Feisal, hana akili, kakimbia medali. Hawa walikuwa wanamtukana Simba, mmecheza mashindano gani nyinyi? Hata medali hamna. Hawa leo mashindano yale wanayafai, lakini kipindi walivyochukua medali pale waliyasifia. Umeona? Ndio maana nakwambia wachezaji wa Yanga tunaweza tukasema kama sigara kali vile, ukiwasha mbele inawaka, nyuma inawaka, yani hivyo.
Mashabiki wachezaji.
Mashabiki, wachezaji hawamo katika hilo. Wachezaji si wafanya kazi tu, mashabiki na wapenzi wao wote. Yaani maneno yanayozungumza hili ukipita vijua vyote ndio hayo watu. Ndio maana naam.
Lakini sasa Mzee Juma, nyie nao mlinena mkamala, mliyaita haya mashindano ya wanawake. Mlikuwa mjui kama mlishawahi kushiriki au mtashiriki?
Haya mashindano aliyezungumza maneno hayo alikuwa naye kama chupuli chupuli fulani hivi. Umeona?
Kaduguda ndo alizungumza.
Kaduguda ndio alikuwa kama chupuli, kwa sababu sisi mashindano haya sio mwaka huu kucheza. Sio mwaka huu, tumeshafika robo mara mbili mashindano haya.
Mara mwisho mmecheza na
Mara mwisho tumecheza na Orlando tumetolewa pale kwa goli moja, sawa. Sasa yeye kuzungumza vile ndo wale design kama zile za watu wa Yanga, na wakati Simba watu kama wale unaweza ukawakuta wachache tu, lakini Simba kuyaponda ya mashindano amezungumza Kaduguda. Lakini Yanga Afrika sasa hivi umetoka kufanya mahojiano na Eli, nenda mtafute Yanga Afrika mwingine naye neno lake itakuwa kama hilo la Eli, mtafute mwingine neno lake itakuwa kama hilo la Eli, kuyaponda yale mashindano.
wanadai
Lakini yale mashindano ni official kabisa, ni baada ya mashindano makubwa, yale ni mashindano ya pili katika Afrika, umeona. Na vile vile ukirudi katika swala lilizungumza Eli la rais wa chama cha mpira Afrika Motsepe juzi jana kuzungumza juzi ile naona South Africa alivyozungumza vile, hakusema kwamba yeye hakujua kama Simba inacheza siku ile alivyopeleka.
Alisemaje?
Alichosema Motsepe kwamba sikupewa taarifa kwamba Simba wamefanyiwa fujo.
Kwa hiyo Kiingereza ili ajui.
Hapo nitachelewa kidogo kusema, lakini yule bwana taarifa niliyoiona mimi mpaka jana ilikuwa nairudia rudia, yule bwana akupata taarifa kwamba Simba hawakufanyiwa fujo.
Umeona bwana? Lakini kusema kwamba bwana yeye hakujua, hivi kweli la rais wa klabu wa chama cha mpira Afrika, umeona, asijue leo nani anacheza nani anacheza, eh? Isipokuwa ndio hivyo maneno kama hivyo alivyozungumzwa kwamba kila mmoja ana sehemu ya kuvutia kwake, umeona bwana, ndio hivyo. Lakini ukirudi kwenye uhalisia kabisa, yule bwana taarifa za Simba kucheza siku ile alikuwa nazo, na sidhani kama atakosa kujua kwamba ratiba leo inasema vipi, shirikisho klabu bingwa inasema vipi, kwa sababu yeye ndio mwenye mpira wake Afrika.
Sawa, namalizia swali moja la mwisho kabla sijaenda kwa Elias ili tufunge kipindi chetu hapa. Sanda kwa tiketi. Mazungumzo ya watani wenu wanasema sasa mmetafuta namna ya kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ulazima. Atakayenunua jezi ya Simba Sports atapewa tiketi bure. Ili wewe unalizungumzia vipi kwamba mtu akanunue jezi ya 40,000 kwa tiketi ya 3,000? Lipoje hili?
Mimi natembea na maneno ya msemaji wetu, japo sijapita kwenye official kwenye Simba hapo sijaangalia, lakini natembea na maneno ya msemaji wetu. Msemaji wetu jana alizungumza na vyombo vya habari, anasemaje? Wale jamaa katika mchezo tuliocheza Libya, kwa upande wa ushangiliaji wametupiga goli mbili. Goli la kwanza kujaza uwanja, goli la pili kuvaa jezi ya klabu yao. Uwanja mzima ule ulikuwa unaonekana wale jamaa wamevaa jezi ya klabu yao. Hayo ni magoli mawili ambayo walitufunga kule katika upande wa ushangiliaji. Sasa anasema kwamba sisi tupige goli 3 ama 4 katika ushangiliaji. Mimi neno la kusema kwamba sijui nunua tiketi unapewa jezi, mimi sijalisikia. Ndio kwanza nalisikia kwako bwana Jafet. Umeona? Lakini mimi natembea na maneno ya Ahmed Ally jana alivyozungumza kwamba tujitokeze kwa wingi wana Simba tukiwa tumevaa jezi zetu za msimu mwaka huu, msimu mwaka jana, alimradi kwamba wote unaonekana wewe ni Simba, tukiwa pale tunashangilia wote kwa pamoja, tunaisupport timu yetu kama kauli mbiu nguvu moja, tunatoka na alama, tunasogea hatua ya makundi.
Nashukuru umejua kunikwepa, lakini nakupa taarifa, alizungumza na Sunderland the only one, mzabuni alikuwa pale pembeni. Kwako Elias, game ni visiwa vya Zanzibar. Mpaka sasa hivi nimeziona sold out za Tanzanite za mtani wako, lakini kwako bado kimya kimya, watu ni kama wanachelea chelea hivi. Unazungumza lipi?
Hamna. Sio kimya kimya. Sema toka jana ukifuatilia kwenye peji za viongozi wetu wanauza tiketi jana. Nimeona Ally Kamwe, huyu nani yupo Priva, huyu na Abdulaziz, wote wapo kule wanauza tiketi.
River
Tuna imani uwanja utajaa. Sisi tuna imani tunashinda. Yaani tunachosubiri wanayanga ni kuchekwa kwa tumeshinda goli chache. Na ndio level tulizofikia hizo.
Na mlichekwa kule Ethiopia.
Kwa sababu tumeshinda chache Champions League, wenzetu wametoa sare, wakapongezwa wamecheza vizuri. Ndio level zote. Yaani sasa hivi wanayanga tushazoea hali hiyo. Yaani tukishinda goli mbili, goli moja tunakuja hapa tunakuja kuchekwa. Kwa hiyo unajua kabisa standard tuliyoset ni kubwa. Kwa hiyo wanayanga tuna imani tutashinda. Ila tunachoomba tushinde goli nyingi, maana tukishinda chache tunachekwa. Sijui ushanielewa hapo. Kwa hiyo level tuliyojiwekea sisi na Simba sasa hivi ni tofauti kabisa. Ila mimi ninachokuomba tu mwambie kweli sina elimu kubwa lakini Kiingereza nakielewa. Mimi niko pale pale. Nakwambia bro.
Umeona ulijibia kwa kuunganisha sentence.
Na kujibia kuunganisha sentence. Yule mwandishi alimuuliza kabisa yule. Akasema mimi sijui kama Simba alicheza na Al Ahly Tripoli. Yaani hajui. Yaani mzee MTORO anaweza kama fuatilia.
MTORO huyu Kiingereza anakijua. Amesema ulishia form ngapi?
Form 4 ndugu yangu.
Kiingereza kipo.
Kwamba rais wa CAF alisema alikuwa hajui kama Simba amecheza na Al Ahly Tripoli. Ya maana kama hakuwa hajui, kwa hiyo Simba alikuwa acheze Champions League wala acheze NBC. Alikuwa anacheza shirikisho. Kwa hiyo ina maana yule hayatambui haya mashindano. Sawa mzee MTORO, niko hivyo.
Tukiweka hoja kwenye ile itakuwa refu kidogo kama walifahamu. Bana, ni asubuhi ya kahawa gerezani klabu. Hapa nilikuwa na mzee Juma MTORO pamoja na Elias ambao tumepata saa kuzungumza. Ifahamike tu au nikukumbushe kama ulikuwa ufahamu kuwa Jumamosi tarehe 21 pale Zanzibar New Amaan Complex kutakuwa kuna burudani ya aina yake klabu bingwa barani Afrika, ambapo Young Africans atamkaribisha mgeni wake ambaye tayari yupo katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameshafika kule visiwani Zanzibar kwa maandalizi ya kukutana na mpinzani wake ambaye yupo nyumbani kwake. Vivyo hivyo tarehe 22 ya mwezi huu wa 9 Simba Sports wao Wanamkaribisha Al Ahli Tripoli ya kutokea kule nchini Libya. Ahmed Ali anawakumbusha wanasimba kuwa mtoko wa siku hiyo wanaume wavae jezi nyekundu, wanawake wavae jezi nyeupe na watoto wavae jezi ya bluu kupendezesha uwanja wa Benjamin Mkapa. Sijaisikia kauli ya Ally Kamwe, nitakapoisikia nitakuhabarisha wewe mwana Wispoti kupitia Wispoti TV. Niseme tu asalamu alaikum na nikutakie majukumu mema.